Lakini mada kubwa ambayo wamekuja kuzungumza leo ni kuhusiana na uwasilishaji wa ritani na malipo ya kodi ya awamu ya pili, na kodi gani basi zinawasilishwa na mengineyo. Basi moja kwa moja tuweze kumkaribisha ajitambulishe kwanza kwa jina kabla ya kuweza kuendelea mbele. Karibu sana.
Asante sana City FM Radio.
Sawa, na najua ni mara yako ya kwanza kufika hapa eh?
Ni kweli kabisa, ninafurahi kukutana na Keshe na Kasim.
Sawa, na sisi tunafurahi sana kuwa pamoja na wewe. Kwa faida ya wasikilizaji, unaweza kuwaeleza jina lako kamili pamoja na nafasi yako.
Jina langu naitwa Adeodatus Kabuteni au Deo Kabuteni. Ni afisa mkuu wa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Sawa, kabla ya kuendelea mbele kwenye upande wa mada ambao tunakwenda kuzungumza leo, ningependa uanze kuambia wasikilizaji kuhusiana na TRA. Tunajua kwamba ni mamlaka ya mapato ipo hapo, lakini kuna baadhi ya wasikilizaji au baadhi ya Tanzania hawana uelewa mkubwa kuhusiana na TRA, labda na kazi gani ambazo hasa TRA mnazifanya.
Mamlaka ya Mapato Tanzania au Tanzania Revenue Authority kwa kifupi inaitwa TRA ni taasisi ya serikali ambayo ipo kwa mujibu wa sheria na imekasimiwa majukumu makuu matatu, ikiwemo kukadiria, ikiwemo kukusanya, ikiwemo na kuhasibu mapato ya serikali. Maana yake ni nini? Maana yake kuyafikisha mapato hayo iliyokusanya kwa serikali kuu. Na
Unaweza kuendelea.
mfanyabiashara anapoanza biashara yake anatakiwa afike ajisajili tayari kwa kuanza kulipa kodi.
Sawa. Sasa katika kile ambacho umetueleza ni kwa ajili ya kuweza kupata uelewa kuhusiana na TRA, lakini mada kubwa ambayo umesema leo utakuja kuiwasilisha hapa ni kuhusiana na uwasilishaji wa ritani na malipo ya kodi ya mapato ya awamu ya pili. Ulipaji wa kodi kwa awamu. Natamani pia utupe elimu hizi kuhusiana na ulipaji wa kodi kwa awamu. Ukoje hizi awamu? Awamu zikoje?
Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu ambayo imemrahisishia mlipa kodi wetu au mfanyabiashara namna ya kulipa kodi. Imeiweka kabisa kisheria hiyo kodi. Kwa mfano, unapofika mwezi wa kwanza unakadiriwa shilingi 100,000. Hiyo 100,000 sio lazima uilipe wakati huo mwezi wa kwanza tu, hapana. Imekuwekea tarehe ukomo na vipindi vya robo robo vinne. Yani manake ni nini? Manake kipindi cha kuanzia Januari 1 mpaka tarehe 31 March inatakiwa umelipa awamu ya kwanza, na kipindi cha kuanzia tarehe 1 Aprili mpaka tarehe 30 June inatakiwa ulipe cha pili, na ambacho ndio mwezi huu sasa, hicho kipindi cha pili ndio kitakwisha tarehe ukomo tarehe 30, na kipindi cha tatu ni kuanzia tarehe 1 Julai mpaka tarehe 30 Septemba, huo umelipa awamu ya tatu, na awamu ya nne ambayo ni mwisho inatakiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba huo umeilipa. Serikali imefanya hivyo makusudi ili kumrahisishia mfanyabiashara kutomnyang'anya mtaji wake moja kwa moja, lakini haizuiwi unapokadiriwa hiyo 100,000 yako kwa mfano, unaweza kuilipa kwa wakati mmoja yote ukaondokana, kwa sababu usipolipa kwa wakati kuna adhabu zake ambazo unatakiwa ulipe. Sasa kuepuka hivyo, unaweza ukalipa katika vipindi vilivyopangwa ambazo ni za awamu nne, au ukalipa moja kwa moja mara moja kama una uwezo ukamaliza mambo ya kodi.
Sawa. Na ni nani hasa ambaye anatakiwa kulipa kodi? Nani mwenye sifa za kulipa na nani ambaye hana sifa za kulipa kodi?
Unajua kodi kwanza. Kodi ni mchango wa lazima kwa mtu yoyote mwenye kipato. Kodi ni mchango wa lazima kwa mtu yoyote mwenye kipato. Kipato hicho ni kipi basi? Kipato kinaweza kutokana na biashara, kipato kinaweza kutokana na uwekezaji, kipato kinaweza kutokana na ajira kama ilivyokuwa mimi na wewe. Hivyo ni vipato halali vya kutoza kodi.
Sawa. Sasa tukienda moja kwa moja kwenye upande wa mada ambayo umesema tutakuja kuzungumza uwasilishaji wa ritani. Mimi kabla tujaelekea ndani kabisa, kuna baadhi ya misamiati natamani tuiweke sawa ili msikilizaji akiendelea kusikiliza.
Yes, na mimi ndo nikitaka kuja huko ritani ni ritani ya Kiingereza tukimaanisha ama ritani ikiwa na msamiati una maana gani?
Yes. Ya tuweke kwanza misamiati sawa kabla kuja kwenye jambo lenyewe kulizungumza.
Ritani kama alivyosema, ritani ni Kiswahili, lakini ukidadavua zaidi ukisema return of income, maanake ni kwa lugha ya kigeni, maanake ni return ya mapato yako. Ndio. Hiyo return basi ni nini?
Ndio.
Ni taarifa ambazo unajaza za kuhusu mapato yako kwa kipindi hicho fulani.
Okay.
Ambacho kila mlipa kodi anapewa.
Kila sio anapewa, anapaswa kujaza.
Anapaswa kujaza kwa muda huu wa kila baada ya miezi mitatu.
Mapato yake.
Sawa.
Na ziko return za aina mbalimbali utaziona huko mbele ni baadaye.
Sawa. Na katika kipindi cha awamu hii ya pili ni kodi gani hasa ambazo zinalipwa?
Katika kipindi cha awamu ya pili kuna return of income. Hii return ya mapato inaitakiwa unapoisha mwaka January December, unapewa kipindi cha miezi 6 kujaza return yako ya mapato ambayo kama ina kodi juu yake na kodi unalipa. Unaileta kwetu, unaisubmit TRA mnamo tarehe ya ukomo ni tarehe 30 Juni ambayo ndio mwezi huu. Aha. Lakini vile vile kuna ritani mbalimbali ambazo mlipa kodi anatakiwa kujaza. Aha. Ritani hizo ni zipi basi? Katika mwezi huu kuna ritani ya ajira, yani PAYE, mapato yanatokana na ajira ya PAYE, na jaza ritani yake kila mwezi na inatakiwa ajaze tarehe yake ukomo kabla au mnamo tarehe 7 ya kila mwezi.
Ndio.
Kwa mfano mwezi Mei uliopita ritani yake inajazwa kabla ya tarehe 7 ya mwezi unaofuata ambayo ndio mwezi huu wa 6 ambayo ni kesho. Kesho ndio tarehe 7.
Ndio. Ndio.
Ndio tarehe ukomo, tarehe ya ukomo ya kulipa hiyo ritani ya kodi hiyo ya ajira.
Ndio.
Pia vile vile kuna kodi ya uendelezaji wa ufundi stadi, yani SDL. Na yenyewe kwa mfano ya mwezi Mei italipwa mwezi huu kabla ya tarehe 7. Aha, hizo zote ni withholding tax. Vile vile kuna katika mwezi wa 6 kuna kodi ya ongezeko ya thamani, yani VAT, na hiyo pia inatakiwa kila mwezi. Kwa mfano ya mwezi Mei inalipwa mwezi huu kabla au mnamo tarehe 20. Hizo ndio baadhi ya ritani ambazo unakuwa unajaza.
Sawa, lakini umetueleza kwamba mfanyabiashara anaweza akajikadiria ama akakadiriwa kodi ya mapato. Kwenye kujikadiria hapa, yani anafanyaje kujikadiria kodi kwamba natakiwa nilipe kiasi gani? Au nyie mnatumia vigezo gani kumkadiria?
Asante sana. Hiyo ni swali zuri sana. Kwa wenzetu wenye makampuni au limited companies, wanatakiwa kisheria kujikadiria wenyewe, kwa sababu hao wenzetu wamefika mbali zaidi, wana sheria, wana wahasibu, wana washauri wa kodi, wana nini. Kwa hiyo wanaweza kafanya mahesabu akaangalia uwezekano wa kipato chake na nini na kuweza kujikadiria, na mwisho wa mwaka atatayarisha mahesabu yake na kuyaleta kwa TRA pamoja na return yake. Lakini na vile vile kwa watu binafsi ambao wanazidi milioni 100,
Unazidi?
milioni 100 kipato chao, yani mapato ghafi ya zikizidi milioni 100, anatakiwa pia aweze kujikadiria mwenyewe na kutayarisha mahesabu naye pia
Ya milioni 100 kwa mwaka.
kwa mwaka.
Na umetusema mali ghafi.
Malipo ghafi.
Malipo ghafi ni nini?
Malipo ghafi hayo ni malipo ambayo unapata moja kwa moja bila kutoa matumizi yoyote.
Kwamba mtu anapokuja dukani pale amenunua kitu.
Ameweka pesa, amechukua, ameweka kwenye box yake, hayo ni mauzo ghafi ukijumlisha kwa siku.
Aha. Ambayo hayo mchangano wake ukoje? Yani kwamba nani anaweza kulipa kiasi gani? Mfano mfanyabiashara akipiga hesabu zake kwa mwaka au kwa mwezi, labda anaingiza 100,000 kwa mwezi tufanye. Mauzo yake labda ni 100,000. Mwingine mauzo yake labda ni 200,000. Anajikadiriaje au mnamkadiriaje?
Aha, iko namna hii.
Tufanye mfano tu wa 100,000. Lakini najua kuna ambao wako chini ya hapo au juu ya hapo.
Sawa sawa kabisa, asante sana. Iko namna hii. Kwa hawa niliokutajia mwanzo wanaozidi milioni 100 na wa limited companies, hao ni mujibu wa sheria wanatakiwa wajikadirie wenyewe, na wanaweza kujikadiria kwa kufika ofisini wakajikadiria au wakajaza kupitia mtandao wetu.
Ikiwa kwa mwaka anaingiza 0 mpaka milioni 4
Kwa mwaka mpaka milioni 4 hatakiwi kulipa kodi yoyote.
kodi yoyote.
Atajaza return inatokana na sufuri, basi anaendelea, tunaendelea kumlea atakapokuwa anaanza kulipa kodi. Na kuanzia milioni 4 na 1 mpaka milioni 7 hawa anataka walipe, hayo ni mauzo kwa mwaka, anatakiwa alipe shilingi 100,000. Na ukienda kwa milioni 7 mpaka milioni 11, hao wanatakiwa walipe 250,000. Kuanzia milioni 7, milioni 11 mpaka milioni 100, hao wanatakiwa walipe asilimia 3.5 ya mauzo yao ghafi.
Sawa. Msikilizaji, tuko na afisa mkuu wa kodi Bwana Deo Kabuteni ambaye anaendelea kutueleza kuhusiana na wasilishaji wa ritani na malipo ya kodi kwa awamu ya pili, lakini pia akiendelea kutupa elimu ya jumla kuhusiana na TRA, lakini pia na shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya kama TRA, lakini pia kodi hizi tofauti tofauti ambazo zinahitajika kulipwa na namna gani ambavyo mtu anaweza kulipa. Mimi ninachofahamu kwa wafanyabiashara wengi wadogo wanakuwa si wazuri sana wa kuweka rekodi, yaani kwamba leo nimeuza shilingi ngapi, yaweke ajumlishe kwa mwezi, kwa mwaka. Kwa hiyo inakuwa si rahisi sana kuwa na kumbukumbu kwamba na shilingi ngapi au nimeingiza kiasi gani. Je, mnawasaidiaje kuweza kujua kwamba mauzo yake labda ya siku yakifika labda kiwango gani, basi yeye tathmini yake itakuwa ni kwenye kiasi fulani, na anatakiwa labda kwa mwaka atakuwa alipe kiasi fulani?
Asante sana. Ndio maana tunahimiza sana matumizi ya EFD. Lakini ukiachilia mbali EFD, pia vile vile risiti zetu za mkono bado zinatambulika, ni halali pia. Na utakuta wafanyabiashara wadogo wengi wanacho kitabu chao cha mauzo na ya mali zao walizouza kwa siku hiyo.
Mapato na matumizi.
Sio rahisi mfanyabiashara asiandike mahali popote. Maana yake wanasema mali bila daftari Naam.
Daftari upotea bila habari.
Wanaandika, ni wazuri sana wa kuandika. Hata mama lishe nani wote, naona una kipindi cha lishe hapa. Hata mama lishe wanaweka vizuri sana mahesabu yao. Sasa iko namna hii. Kwa mfano ukiwa unauza mauzo yako ghafi kwa siku yakazidi 37,000 au 40 tuseme, wewe kwa mwaka utakuwa nazo zaidi ya shilingi milioni 11 ya mauzo. Kwa hiyo utatakiwa kuwa na mashine ya elektroniki ya EFD. Na EFD ina faida nyingi. Moja ya faida za EFD ni kukuwekea wewe kumbukumbu zako za mauzo. Mbili ya faida ya pili ni kukuwekea wewe rekodi zako vizuri TRA, kwa sababu unapojaza pale kwenye EFD mashine yako inaingia moja kwa moja kwenye kumbukumbu zetu. Kwa hiyo utakapokuja kukadiriwa utapata makadirio sahihi, yani stahiki. Hutaonewa wala hautaionea serikali. Utapata makadirio. Vile vile EFD inasaidia sana kwa wewe mfanyabiashara kukusaidia kujua stock yako ni kiasi gani, kukusaidia kujua mali gani inatoka upesi, kukusaidia kujua hata ukimweka mtu si rahisi kukuibia wewe, kwa sababu utakuja utacheki, utaweza kujua.
Sawa, msikilizaji, tumezungumza mengi hapa na afisa mkuu wa
Asante sana Keshe. Neno langu la mwisho, maneno yangu ya mwisho, napenda kuwasihi wafanyabiashara na walipa kodi wote kutimiza wajibu wao wa kulipa kodi kwa wakati. Ukilipa kodi kwa wakati unakuwa umeepuka adhabu mbalimbali ambazo zinaweza kula mtaji wako. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Na vile vile napenda kuwasihi au kuwataka wafanyabiashara na wananchi wote kwa ujumla, hata Keshe na Kasim, mnaponunua vitu mdai risiti za kielektroniki. Na risiti hizo basi ziwe na bidhaa na kiwango ulicholipia sahihi ulicholipia.
sahihi
Na kwa wafanyabiashara wote tunawasihi au tunawataka watoe risiti sahihi kwa kila mauzo. Na kwa kufanya hivyo basi, kwa wewe mfanyabiashara itakusaidia na wewe mnunuzi inakusaidia kuwa na ushahidi wa mali ulionunua.
Sawa.
Pamoja tunajenga taifa. Ukinunua dai
Dai
Risiti,
risiti, ukiuza
risiti.
toa risiti.
Toa risiti.
asante sana.